Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wote wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hutajuta. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani leo ni kutoka ndani ya klabu ya Simba Sports Club ambayo ipo katika uwanja wa mazoezi katika siku kadhaa ili kujiandaa kukabiliana na mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao utapigwa siku ya Oktoba mosi, siku ya Jumapili, ambapo Simba watakuwa wakienda kukutana na Power Dynamos ya pale nchini Zambia, ambapo matokeo ya awali mchezo uliweza kumalizika kwa sare ya 2-2. Sasa habari kufikia ni kwamba katika mkutano ambao afisa habari wa klabu hiyo Ahmed Ali aliweza kufanya na waandishi wa habari siku chache zilizopita, aliweza kutangaza wachezaji ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huo mkubwa wa kimataifa. Wachezaji hao ni Aishi Manula, Enock Inonga Baka, beki kitasa huyo wa Simba Sports Club, pamoja na winga Aubin Kramo ambaye amekuwa katika majeraha. Sasa habari njema ni kwamba majeraha hao wanaendelea vizuri mpaka sasa. Aishi Manula hivi sasa yupo katika uwanja wa mazoezi ambaye kinachosubiriwa ni ripoti tu ya daktari kuhusiana na lini ataweza kurejea uwanjani rasmi. Lakini Enock Inonga Baka ambaye aliumia katika mchezo wa ligi ya Tanzania Bara dhidi ya Coastal Union kwa sasa anaendelea vizuri. Aliweza kushonwa nyuzi 13 katika mguu wake wa kulia, na ripoti ya madaktari ilisema kwamba atakuwa nje ya uwanja kwa wiki moja na nusu tangu kuumia kwake, ambapo itapelekea yeye kukosa michezo miwili, mchezo ambao unafuata dhidi ya Power Dynamos wa ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia na mchezo wa ligi ambapo Simba watakuwa ugenini wakikabiliana na Tanzania Prison. Lakini kuhusiana na winga Aubin Kramo, taarifa zinadai kwamba winga huyu ameweza kurejea katika uwanja wa mazoezi na siku ya jana alikuwa akifanya mazoezi na wenzake, ambapo baada ya mazoezi hayo kumalizika, winga huyu aliweza kufunguka maneno ambayo yametoa matumaini kwa watu wengi na kujua hali yake ya kwamba hivi sasa atarejea punde katika uwanja. Winga huyu aliweza kuandika akisema ya kwamba maisha ni kitabu kilichofunguliwa tangu kuzaliwa kwetu. Mwisho wa hadithi ya kitabu utaishia wakati wa kufa, kwa sababu kila tunapoamka tunajifunza mambo chanya na tunakutana na matatizo ambayo hatutarajii kujaza kila ukurasa. Tunamwamini Mungu tu na tunakubali kila hali inayowasilishwa ili tukubali hatima yetu, maana yaliyopangwa na Mungu ili kukijaza kitabu hiki yatatokea. Alinukuliwa winga huyo na vyanzo vyetu vya habari akiripoti na kuandika katika kurasa zake za mitandao ya kijamii. E bwana, habari hii ya kurejea uwanjani winga Aubin Kramo, wewe kama shabiki wa Simba umeipokea vipi? Na shuka hapo eneo la kutoa maoni, na toa maoni yako kuhusiana na majeraha hawa Aishi Manula, Enock Inonga Baka ambaye anaendelea vizuri, pamoja na Aubin Kramo ambaye hivi sasa amerejea kwenye uwanja wa mazoezi akifanya mazoezi na wenzake wakiwemo wakina Luis Jose Miquissone na wachezaji wengine ambao waliweza kufanya mazoezi katika siku ya jana. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.